For you in the name of Jesus Christ.
Madeni ndio maana huwa nawapa njia rahisi ya kumaliza madeni.
That's why I give you the easy way to finish your debt.
Njia rahisi ni hii.
The easy way is this.
Anza, acha yule anayekudai asikutafute, mtafute wewe.
Let those who are owing you
Amen.
Msalimie, mwambie habari ya siku.
to greet them and tell them, hello, you did not remind me these 3 days.
Mbona hujanikumbusha siku tatu hizi? Kwa nini?
Why?
Wengi sana mnafanya maombi, Baba, namfunga macho yake, namfunga masikio asinione.
Also, people are praying, Father, I close their eyes, I close their ears, not to see me.
Umekuwa tayari mharibifu.
You're already destructive.
Mtu alikukopesha kwa amani tu, alafu leo unaanza kumfunga.
As somebody give you their money, they made you borrow their money, you are closing their legs.
Namfunga miguu yake, namfunga. Amekuwa adui yako tena.
They become your enemy again.
Aliyekupa hela ni rafiki yako tu.
The one who gave you money is your friend.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Acha kuwa adui na aliyekukopesha.
Stop being enemy with them who have made you borrow.
Hata kama yeye anataka kuleta uadui, wewe cheka tu.
Even when they give enmity, tell them, your money, I'll pay you.
Mwambie hela yako nitakulipa. Lini?
When?
Sasa nataka nikudanganye, nitakulipa.
Now you want me to lie to you, I'll pay you.
Na napambana, nashughulikia, lazima nikulipe.
I'm fighting and I will make sure that I must pay you.
Kama ulihama njia ya watu wanaokudai, ulikuwa unapita wapo wanaokudai, umehama njia.
If you shifted the way today, start going the same way.
Leo hii anza kupita pale pale. Kitendo cha kuanza kupita na kuwasalimia ndio kitendo cha kuanza kumaliza madeni.
The act of you greeting them is the act of you finishing your own dates.
Amen.
Ulibadilisha line, rudisha line yako.
You change your line, return back your phone call.
Na umpigie, mwambie rafiki, nimerudisha line.
Call them that, friend, I've returned my line.
Mwambie sasa hivi napatikana kwenye usinitafute sana.
Now do not search for me.
Namba yangu ni hii sasa hivi.
My number is this one.
Katika ulimwengu wa roho ni ushindi.
In the spiritual realm is a victory.
Umegeuka, badala ya kwenda nyuma unaenda mbele tayari.
You turn in, instead of you going backward, you are going ahead. You are going to the front.
Kuogopa, kujificha, kumkimbia naye kudai ni kurudi nyuma mara 100.
Fear, hiding, running from the person who owes you is going
Oh, yes.
Ni kurudi nyuma na kubeba madeni mengine.
backward 100 times.
Oh, yes.
Is going back and carry other debts.
Ndio maana wengine hapa ulikuwa na deni dogo, kwa sababu ya ile pressure ya ile deni dogo ulikopa kwa mtu, unaamua kukopa kwenye sakosi sasa ili umalize ile deni.
That's why others will have a small amount of debt because of that pressure. You borrowed somebody, you decide to borrow from the circle so that you finish that debt.
Hautamaliza madeni kwa jinsi hiyo.
You won't finish this the same that way.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Unaamua kukopa kwenye sakosi.
You make a decision to go and borrow the circle.
Sasa ukishafika hela zikifika tu mkononi, kwa sababu ile roho ya madeni imekukalia, inaanza kusema usimalize roto, ukimaliza roto utabaki na nini?
When you hold your money, because that spirit of debt already upon you, you don't finish all of them.
Chukua kidogo mlipe nusu, hii nyingine si utamaliza tu.
How much will it remind? And pay a half, and the rest you just finish.
Madeni ni roho ya uongo,
Debt is the spirit of lie.
ishinde kwa kweli.
Overcome it by truth.
Amen.
Madeni ni roho ya uoga,
The debt are the spirit of fear.
ishinde kwa ujasiri,
Overcome it by
Amen.
kwa kutokuogopa.
boldness, not fearing.
Madeni ni giza, ishinde kwa kuwasha taa.
A debt is darkness. Overcome it by switching on the lights.
Usijifiche, utakuwa unawakilisha giza.
Do not hide. You'll be representing darkness.
Usijifungie ndani, utakuwa unawakilisha giza.
Do not close the door. You'll be representing darkness.
Usihame njia, utakuwa unawakilisha giza.
Do not shift from the way. You'll be representing darkness.
Usizime simu, utakuwa unawakilisha giza.
Do not switch off your phone. You'll be representing darkness.
Na ukimwona anayekudai usimkimbie, unawakilisha giza.
When you see the one who owes you, when you run away, you represent darkness.
Hata kama hajakuona, mwambie hujaniona, niko hapa.
Even when they don't see you, tell them you did not see me, I am here.
Ubarikiwe.
Hello, be blessed.
Madeni yanaogopa watu wa namna hiyo.
And dead are afraid of those kind of
Amen.
Ni giza litakufa.
people. Is darkness, it will die.
Amen.
Nawapa siri.
I give you a secret.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Wengine mko hapa baada ya kutumia hizi kanuni madeni yameisha.
Others are here after using these principles,
Na wewe madeni yataisha kwa jina la Yesu Kristo.
and you too, you'll finish your debt simply in the name of Jesus.
Amen.